إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلام الله وبركات الله ورحمة الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika siku ya Ijumaa, siku yenye kheri nyingi. Tunakumbushana katika kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika mahitajio yetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mtu akiomba haja zake Allah humtimizia. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, leo nimependa kuzungumza kuhusu suala la wanaume kuwa na zaidi ya mke mmoja. Sheria inasemaje katika jambo hili? Je, kila mwanamume anatakiwa afanye hivyo au wapo watu maalum wenye sifa maalum na wanatakiwa wafanyeje, waishije na hawa wanawake? Ndugu zangu, jambo la kwanza kabla kuingia katika sheria, ningeomba kuzungumza kuhusu maumbile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sisi wanadamu na viumbe wengine wote, alituumba akatutengeneza, akatuweka sawa, akatukadiria katika maisha yetu, kama ambavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejigamba kwa hilo pale aliposema sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika yule ambaye ameumba kisha akaweka kila kitu kuwa sawa. Kwa hivyo kwanza twatakiwa tufahamu, especially kina dada wanatakiwa wafahamu ya kwamba maumbile ya wanaume yaliyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaume awe binadamu, awe mnyama, awe ndege, awe samaki, awe mdudu, awe vyovyote, ili mradi tu ana jina, ana umbile kwamba huyu ni mwanamume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwamba shahawati yake, matamanio yake juu ya tendo la ndoa ni makubwa zaidi kuliko kwa mwanamke. Hii inampelekea kimaumbile kumuona kwamba mwanamume anakuwa siku zote kama hafanyi basi anatamani kumiliki wanawake hata 100. Kama hafanyi kwa kuwa hawezi, lakini anatamani hilo kuliona liko katika mikono yake. Ndiyo maana hata ukiisoma kwamba siku ya Kiyama utaona wanaume wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia kuingia katika pepo, na muomba Allah atujalie katika hao, utaona katika moja ya vitu ambavyo watapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wingi wa wanawake, mahurul aini, kwa wingi. Sasa ndugu zangu, kuna kitu kimoja muhimu ambacho twatakiwa tukifahamu. Maumbile tuliyoumbwa nayo sisi wanadamu na wanyama ni tofauti, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema walakad karramna bani Adam, Mwenyezi Mungu amewatukuza wanadamu. Kwa hivyo huku kitendo cha kwamba utaweza ukamuona ng'ombe mmoja dume lina majike 7 8, mbuzi mmoja dume lina wanawake 20, kuku mmoja jogoo ana majike zaidi ya 50. Hata ukienda porini, simba, chui, ukienda kwenye nyoka, ukienda kwenye mamba, ukienda kwenye wadudu, hata nzi, hata hivi ndivyo maumbile ambavyo yapo. Sasa kwa kuwa wanadamu sisi tumetukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hakutuacha kama hayawani. Simba atajiokotea majike wake, ng'ombe atajiokotea, punda 7 8 awe nao, aishi nao anavyotaka. Lakini wanadamu tukaekewa sheria, hatukuachwa tu kama walivyoachwa wao wanyama.
Ndugu zangu, wanadamu tumepangiwa sheria kutoka yule ambaye atakuwa na mke mmoja mpaka wale watakaokuwa na wake wengi. Wote hawa wana sifa, vigezo na masharti ili waweze kulifanya jambo hili. Tukianza na mwanamume, ikiwa mwanamume yoyote anataka kuoa hata mke mmoja, ziko sifa ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezieleza. Nazo ni pale Mtume aliposema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajia mtu kutaka kuoa kwenu, awe na sifa mbili, awe na dini kisha awe na tabia njema. Hii ndiyo sifa ya muumini ambaye anatakiwa kuoa. Mtu akija anataka kuoa, kwa maana hapa kunazungumzwa kuoa general, hata anayeoa mke mmoja, lazima mtu huyu awe na sifa ya dini na lazima mtu huyu awe na tabia njema. Na sio dini ya kuvaa kanzu na kofia, ni dini ya mtu kuitambua, na sio tabia tu za juu juu, ni tabia kwa maana ya vile mtu anavyoamiliana na watu, anavyoishi na watu, anavyofanya kazi na watu, awe na tabia njema. Kwa hivyo utaona mwanamume anayetaka kuoa hata mke mmoja, sharti awe na sifa hizi mbili. Sasa anayetaka kuongeza, huyu anaongezekewa na masharti. Wanachuoni wanasema mwanamume anayetaka kuongeza mke lazima awe na kitu, lazima awe na utu. Hii ni lugha nyepesi ambayo mimi naitumia, ambayo inaweza ikafahamika na watu wote watakaonisikiliza. Kitu maanake awe na uwezo kwa kadiri ya nafasi yake ya kuweza kuangalia hawa wanawake. Isiwe wewe umeoa mke mmoja, huwezi kumlisha mpaka mwanamke atoke akahangaike, akatafute kuuza vitumbua na bajia na hivi, akahangaike apite akiomba na watoto wake, akahangaike apite akifanya hivi, kisha wewe wataka uongeze mke mwingine. Wewe huna sifa hiyo. Sifa ya utu kwa maana ya afya ya mwili wako. Ukiwa wewe utakuwa unaye mke katika nyumba na una uwezo wa kumtosheleza mahitajio yake ya ndani, basi wewe utakuwa unayo sifa ya kwenda kutafuta mke mwingine. Lakini ikiwa huyu mmoja uliye naye ndani humwezi, waweza ukakaa naye hata mwezi mwatizamana kama mtu na dada yake, wewe hutokuwa na sifa ya kwenda kutafuta mke mwingine. Kwa hivyo mtu anayetaka kuoa zaidi ya mke mmoja, huyu anatakiwa awe na sifa nne: awe na dini, awe na tabia njema, awe na kitu, awe na utu. Lakini baada ya hilo lipo sharti. Lipo sharti ambalo sharti hili limewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti hili wanaume wengi sana wanalichukua katika tafsiri ile ambayo wao wenyewe wanaipenda. Utaona wanaume wengi sana wanasoma aya iliyopo katika surati Nisai kwa kuianzia katikati. Utasikia mtu akwambia fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hivyo, lakini kila kitu kina sababu yake. Hii aya ina asbabu nuzul. Katika moja ya sababu ya kushuka kwa aya hii, wakati wa nyuma Waarabu walikuwa wana tabia ya kuwachukua watoto mayatima ambao wazee wao walikufa na wana mali, wakiwalea wakiwaweka ili wapate kuwafanya wake zao ili wazipate zile mali. Ndipo hii aya ilipoanzia. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoanza alisema, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Akawaambia wale Waarabu wakati ule, ikiwa mtu ataona kwamba hawezi kuwatendea sawa, kuwafanyia haki hawa wa mayatima, basi mtu aoe wake wawili, watatu, wanne, aoe, akapewa ruhusa mtu kufanya hivyo. Lakini Mungu akalipanga sharti, akasema fa in khiftum alla tu'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum. Akasema ikiwa mtu atachelea hatoweza kufanya uadilifu, basi mtu huyu ni bora abakie na mwanamke mmoja. Kwa hivyo hili ni sharti la mtu kutaka kuongeza mke, kwamba ni lazima mtu wewe uwe utaweza kuwa mwadilifu, kwa maana ya kwamba katika kila jambo hawa wake wawili Utawapeleka, utawaweka kuwa sawa. Na ndugu zangu, yatakiwa tufahamu kwamba hili suala la uadilifu si jambo la hiari. Mwenyezi Mungu hili ameliamrisha, inna Allaha ya'muru bil adl. Mwenyezi Mungu ameamrisha watu kuwa waadilifu, si hiari, si kwamba wewe utafanya waweza ukaa, hapana, ni lazima, ni jambo la amri. Kwa hivyo hii inakupelekea wewe kuona kwamba ikiwa wewe wataka kuongeza mke, umeweza kuwa na sifa nne tulizozitaja, kisha uwe utaliweza sharti la kuwa mwadilifu. Ukishindwa sharti la kuwa mwadilifu, basi wewe itakuwa suala la kuongeza mke limekushinda. Kwa nini nimeamua kuizungumza mada hii? Ni kwa sababu nimepigiwa simu na mmoja katika makaka wa dada mmoja ambaye amenieleza kisa kimoja cha kusikitisha sana. Mwanamke mmoja ambaye amefiliwa na mume wake, mwanamke amefiliwa na mume wake. Huyu mwanamke amepata unyonge, mume wake pengine alikuwa akimpenda, wakiishi vizuri, amekufa. Amekaa eda, amemaliza eda, yuko bwana mmoja aliyemtaka mwanamke huyu, akenda akamuoa. Baada ya kumuoa akampa masharti, mimi nakuoa, lakini katika kukuoa kwangu wajua mimi nina mke wangu, mke wangu mmemuoa siku nyingi, mke wangu tumeishi, sitaki kumuudhi, sitaki hivi. Kwa hiyo kama utakubali, basi ukubali nikuoe katika njia ya siri, na sitaki mtu ajue, sitaki mke wangu ajue, na mke wangu hivi. Kwa hivyo akaolewa yule mwanamke kwa shida zake, na kilichomfanya mwanamke yule akubali kuolewa ni kwa sababu mama yake mzazi alishakufa. Kwa hiyo anaishi na mama wa kambo, na kule kwa mama wa kambo hakuna maelewano. Kwa hiyo yeye kwake aliona kule ni jela, bora yeye aolewe. Sasa huyu mwanamume kamuoa, kakaa naye miezi yake minne. Kama unavyojua wanawake wana sifa ya kutokuwa na siri. Huyu kamwambia rafiki, kamwambia dada, kamwambia shoga, habari zile zimeenda zimefika kwa mke wa yule bwana. Yule bwana ameamua kumwacha huyu mwanamke, na alimuoa siri, akawa amwendea siri halali nyumbani kwake. Haya ndiyo mambo ambayo tunataka tuyazungumze, tuone, je, kufanya vitu vya namna hivi sheria inasemaje? Kwa leo tuishie hapa, inshallah wiki ijayo tutakuja yazungumza mazungumzo haya kwa makini. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika ambao wanasikiliza mambo mazuri na kuyafuata. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atupe furaha sisi na familia zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi na vizazi vyetu, awasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na waliokuwa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia, na tukifa Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima wakati wa mauti yetu. Katika makaburi yetu Allah atutulie nuru, na Allah ajalie makaburi yetu kuwa ni raudha min riyadhil janna. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atuweke pamoja na waja wema na maswahaba na manabii, na atujengee nyumba karibu na yeye. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Allah azitie amani nchi zetu, awape hekima viongozi wetu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.